Ukigusa moyo wa Mungu anakuja kutupigania. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Salamia mtu na umwambie ukigusa moyo wa Bwana anakuja tu kukutetea.
Ukiguza moyo anakuja.
Ayubu akauliziwa nafasi na shetani. Do you know that when you love God more, devil goes to seek permission to come and tempt you? That is why, mama, I love you. Ulitoka hosi na hizo mashindano ukasema, devil, you have not rakabakoza lamiande. Hii ni ajabu. Uache drip imalizike na useme kama hii drip nimewekwa, I will go to the altar. Si rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mateso yako yasikuweke chini, mateso yako ukayavumilie, maana ushindi unakuja. I say be perseverant in your test, for your victory is coming. Your victory is coming. No matter what. I'm happy of how Shiloh it is today, because this is a sign of a auditorium. Auditorium is here. Wakati tutaipanua ikuwe Nyayo, nyinyi ndio mtakuwa na ushuhuda wakana kwamba kuna ibada tulifanya tukiwa watu 15 na viti zilikuwa zimejaa bila watu. Glory be to the name of the Lord. So don't panic. Tell your friend, don't panic in your test. Seek the Lord more. Papa, you went to jail to seek the Lord more. It might be if you wouldn't have gone there, Shiloh wouldn't be today. But because you were there, it is there. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Salamia mtu mwambie kwa hiyo jaribu ipo ili Mungu akaonekane.
Ipo ili Mungu.
Hallelujah. Point number 3. After the test, shame will be no longer your portion, and God will clothe you with favor. Lord will clothe you with favor. After the test, shame will be no longer your portion, and God will clothe you with favor. The book of Zechariah, chapter number 3, verse 1 to 5. Zechariah, chapter number 3, verse 1 to 5.
And he showed me Joshua,
And he showed me Joshua.
the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to resist him.
Proceed on.
And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, O Satan, even the Lord that has chosen Jerusalem rebuke you. It is not this a brand plucked out of fire?" Now Joshua was clothed with filthy garments and stood before the angel. And he answered and spoke to those that stood before him, saying, "Take away the filthy garments from him."
Yes.
And to him he said, "Behold, I have caused your iniquity to pass from you, and I will clothe you with change of raiment." And I said, "Let them set a fair mitre upon his head." So they set fair mitre upon his head and clothed him with garments, and the angel of the Lord stood by.
May you clap for Jesus? Just hold on there. May you clap for Jesus? Glory be to the name of the Lord. May you clap for Jesus? Hallelujah.
Amen.
This is Joshua. Joshua was a servant of God as you are today. But he came to realize that even unknowingly, the devil had clothed him with unclean linen cloth. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Joshua akavishwa mavazi ya aibu na akawa anatokea mbele za Bwana venye wewe unatokea. Kumbe unaweza tokea mbele za Bwana lakini umevishwa mavazi ya aibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisalamia mtu umwambie kwa hiyo aibu isikuzuie kuingia kwenye madhabahu ya Bwana. Glory be to the name of the Lord. It might be that you have been heartbroken by your boyfriend. Don't hesitate to enter in the premises of the Lord because of that. It might be that you lack food into a home.
Don't hesitate to enter in the presence of the Lord because of that. Wewe sio wa kwanza kulala njaa. Wewe sio wa kwanza kuvunjwa moyo. Wewe sio wa kwanza kukataliwa na watu wa kwenu. Ni kweli wamekukataa, lakini uliza Mungu anasemaje kunihusu. Kama Mungu basi hajakukataa, endelea kutumikia Mungu. Ni kweli mzee wako amekuacha, lakini hiyo isikutie shaka. Uliza, je, Mungu ameniacha? Ukipata Mungu hajakuacha, endelea kutumikia Mungu. Ni kweli wanasema hauna mtoto, lakini hiyo isikuzuie kuendelea na ibada. Ni kweli wanasema hauna, lakini uliza Mungu anasemaje. Kama Mungu basi amezungumza tu kuhusu mema ya maisha yako, basi endelea kutafuta huyu Mungu, maana atakuja kuondoa hiyo aibu. Nasema kuna siku ya kulala njaa na kuna siku ya kusaza chakula, maana Mungu bado anakushughulikia. Glory be to the name of the Lord. Kuna siku ya kuachwa na watu, kuna siku ya watu kuja kukushika mkono, maana mtihani ukishapita, Mungu watuma waje kukusaidia. Glory be to the name of Jesus.
Amen.
I want to encourage somebody today. It was Joshua, the same Joshua, who was clothed the filthy clothes, but the angel commanded that may Joshua be removed those filthy clothes and to be clothed the clothes which deserve honor, because he is a servant of God. Mungu hajasahau wewe ni mtumishi wake. Mungu hajasahau alikuita. Mungu hajasahau uko upande wake. Mungu hajasahau uko kwa huduma. Mungu anajua Shilo ni nini inataka. Mungu anajua maisha yako yanataka nini. Mungu anajua uko kwa hiyo hali. Usishangae kuona wakati na ambapo uko karibu kukata tamaa, Yesu akija kukusaidia, kwa sababu Mungu bado hajakusahau. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo hii unaweza kuwa unatembelea aibu. Inaweza kuwa umekopa madeni kila kona, hakuna mwenye na ambaye hakujui. Hata maduka mengine unafanya kuyaepuka. Ukisikia binja hata huwezi angalia nyuma, maana unashuku ni mtu uko na deni yake anakuita. Glory be to the name of the Lord. Wengine wanabadilisha njia kwa sababu ya madeni ya duka, maana shopkeeper akikuona mtatoana nyaunyau. But I thank the Lord because of that, kwa sababu waliokufukuza kwa sababu ya madeni, hao hao ndio utawalipa na uwakopeshe. Simamia Mungu na usitoke kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu ya mapito mazito, maana hayo ni mavazi tu yasiyo na heshima. Wakati unakuja hayo mavazi yanaondolewa. Kuna siku yenye na ambaye mke wa Manoa alikuwa anaitwa tasa, lakini kuna wakati aliitwa mama Mnasiri wa Mungu, mama Mnasiri aliyezaa mwenye na ambaye alimaliza Wafilisti. Unakuja kuleta kiboko chao. That is why you are passing a test. Unakuja kuleta kitu chema. That is why you are passing this torture, because of the torture there is comfortation.
Amen. Hallelujah.
I don't think you are getting it. After your torture, a comfort is coming. We are concluding from there. The last point. I have 3 minutes to run out. What God restores shall be greater and best than the past. What God restores shall be greater and best than the past. In the book of Job, chapter number 42, verse 10 to 12. You can give me a worship beat.
Job 42,
10 to 12.
10 to 12. The Bible says, after Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice much as he had before. All his brothers and sisters and everyone who had known him before came and ate with him in his house. They comforted and consoled him over all the trouble the Lord had brought on him.
They comforted and consoled Job because of all the trials that the Upon Job. I have come to tell you, sons and daughters in the Lord, that your trials are numbered and your days of trials are also numbered by your Maker. When your Maker comes through your life, those who are your enemies stands to be your friends. When your Lord intervenes in your cause, those who hated you becomes your lovers. When the God intervenes in your trials, those who are against you becomes your supporters, because it is the Lord who has done it. Let them laugh after you for today. They don't know that the Lord is the one who has allowed his servant to go through that, because your faith has to be tested so that you can be termed as an overcomer. You can stand upon your feet in the name of the Lord today. I've come to declare in the realms of the Spirit, in the name of Jesus Christ, Son of the living God, that it might be you are passing through a lot. Haiulizanishi unapitia jaribu gani, haiulizanishi unapitia mapito aina gani, lakini ninachojua ni kana kwamba ukisimamia utakatifu na uteua, Yesu anakuja kukusaidia, na wote waliosimama kinyume nawe watakuja kukushika mkono. Maandiko anasema ndugu wa Ayubu wakakuja kumshika mkono. Kunao watu waliona Shilo ikianza wakasema, "Tunataka tuone itaenda wapi." Hawakujua kana kwamba ulikuwa wakati wa mapito, na baada ya mapito Yesu anakuja kukusaidia. Kunao waliokuona ukihangaika kwa sababu ya kukosa ndoa wakakucheka. But what matters is, are you still to sticking to the Lord? Kama bado utamshikilia Mungu, waliosimama kinyume nawe watakuja kusimama nawe, waliokutenga watakupenda, waliokukataa watakuja kukusaidia, kwa sababu mapito yako yalikuwa ya kuleta utukufu, mapito yako yalikuwa ya kuleta heshima. Heshima inarejea, heshima inarejea, heshima inarejea, heshima inarejea. Baada ya kusimamia utakatifu, heshima inarejea. Baada ya mapito mazito, heshima inarejea. Nasema heshima inarejea, heshima inarejea.